Pole sana.
Kwa ndo hivyo. Kampigia simu bro yule kama mara tatu mara nne. Nilivyompigia akaniambia kasharudi da. Na hapo toka nampigia imechukua karibini hata kama wiki, yani tuseme kama siku 4 siku 5 hivi, tuseme kama wiki maximum. Kwa kaniambia kasharudi da, akaniambia kwamba kasharudi da Tanzania. Nije nikawa sina jinsi, sina cha kufanya. Kabidi sababu mwenyewe nilikuwa mtingo tangu zamani, kama nilivyokuambia awali. Kabidi pale nitafute sehemu ambazo naweza nikapata japo hata gari narudi Tanzania. Afu isitoshe kwamba hata kuhusu masuala ya mazingira ya kutoka sikuwa na, kwa sababu kuna permit ambazo unazoingilia sikuwa nazo, lakini kwa sababu nilikuwa najua boda za kweli jinsi zilivyo na jinsi ya abiria kishapakiwa pale boda, jinsi ya kuweza kuscape na kulisubiri gari mbele, nikaona nipi tatizo zaidi kwamba tu nitafute gari. Na kweli nikatafuta gari, nikapata gari ya kampuni fulani hivi, nisingependa pia nitaje jina kwa sababu kampuni kubwa. Nikakutana nao pale, nikaongea nao dereva. Bahati nzuri dereva ananijua, kuna siku moja tulishawahi kusaidiana kwenye mazingira ya kazi kazi tu hizi hizi. Akaniuliza vipi? Nikamwambia fresh, mbona hivyo? Nikamwambia safi, mbona vidole unachechemea vipi? Unaona umekata vidole. Yaani aliongea jamaa kama kwa kunitania, kuwa yupo serious. Ila kwa jinsi nilivyopokea, kwa sababu tayari na mimi mwenyewe nishakuwa kwenye mazingira yale, nilipokea kwenye hali fulani hivi, nikamwambia hakuna, ila mguu tu unaniuma. Gari yako iko wapi? Mbona hivyo? Kuna mambo nikamdanganya danganya kwamba nilikuwa tu klabu tu dereva na ugomvi naye, kwa hiyo akaniacha. Kwa hiyo alivyoniacha gari imerudi da, mimi nimekaa na wiki, nika siku wiki kama wiki kama na kama wiki tu nipo. Kwa hiyo nitajisi kutoka kweli, ikabidi nikapanda gari. Jamaa akaniambia fresh bwana, wewe panda. Na kutokana nilikuwa na mguu unaniuma, tulipanda gari fulani hivi inaitwa Dafu XF, kama unazijua Dafu. Waga zina vitanda viwili chini na juu. Kwa akaniambia kutokana na mazingira kwamba nitapakia abiria tu baadhi ya kupita nao hapa na pale, wewe nitafanya mpango ukae kwenye kitanda cha juu ulale kwa sababu wewe mgonjwa. Na nikamwambia kweli, kwani mguu umefanyika kama mguu tu, huko kwa klabu kuna maswali tokea, kuna mtu alipiga chupa chini akaja kani, ikiwapo nimeufunga na bandage ambayo ni ndogo afu nimevaa socks. Kwa hiyo na yeye hakuweza kunizania moja kwa moja, afu nilikuwa najikaza kiasi kwamba kama sina maumivu ila nina maumivu makali. Kipindi hiko na maumivu makali, pesa nimekosa, vidole nimekosa, kazi nimekosa, na nyumbani jinsi ya kurudi sijui narudi vipi. Yaani hapo ndo mtihani ambao ulikuwa mimi yani ni kitu ambacho kimeniumiza sana kiukweli. Ilikuwa hivyo.
Pole sana ise. Na uliporudi labda nyumbani, ndugu zako walikupokeaje?
Nyumbani baka nilivyokuambia, nyumba ya familia. Kila mtu anaishi anavyojua mwenyewe, kwa sababu kuna wengine wanaenda Zanzibar, wengine wanaenda kila mtu utafuta anavyojua yeye. Na walipokuja hapa kiukweli kwa mara ya kwanza sikuweza kuwaambia kama hivi vidole nimevikata kwa tamaa yangu, ila nilichokifanya mimi niliwadanganya tu kwamba kuna matokeo yanatokea, lakini nimeficha. Lakini sasa kuna siku juzi kati hapa mdogo wangu kuna mazingira anajisafisha akaona kama vidole sina. Hilo ndo sababu ya mimi kuwaambia nyumbani, yani baada ya kusema mbona vidole huna kaka, mbona hivi? Nikamwambia tu bwana, katika masuala yangu ya gari elimu nilikuwa na hivi natengeneza, kuna chuma kimedondoka, kimedondokea elimu zina nini fulani ya magari, kwa vidole vimekatika. Sababu hujatupa taarifa siku ile unajua uko Zimbabwe. Upo nani wapi? Zimbabwe. Mimi nikanani tu nikarusha tu mada, lakini baadaye ikabidi nikamwambia ndugu yangu ambaye ni huyu hapa. Huyu ni ndugu yangu ambaye naishi naye humu ndani. Tuseme ni mtoto wa shangazi, binamu yangu. Kwa nikamuelekeza jinsi ilivyokuwa, na yeye akamwambia ndugu zangu.
Fupi nimeonekana mwendawazimu sana na hii hali na ni yani siwezi kuielezea kiundani jinsi nilivyopokelewa katika familia na walivyojua. Tukaanza kutoka pale maeneo ya Bindura tunarudi sasa mji mkuu wa Zimbabwe, Harare. Ni safari ya muda kidogo, safari ambayo ilikuwa ya uchovu, tulikuwa tuna furaha pamoja na wasiwasi, kwa sababu hatukujua vidole vinakufanywa nini. Iko ndo cha kwanza, akili zimeanza kurudi kwamba hivi vidole wanafanyia nini, na mazingira tuliyokuta kule, zile damu kumwagia katika sehemu za michanga na nini, nika nimejiuliza hivi ni vitu gani, kwa sababu kama kuna ushirikina afu kama kuna vitu kama vya mabosi fulani. Kwa hiyo yani Freemason si Freemason, yani vitu ambavyo mpaka dakika hii sijaelewa ni kitu gani mzee, yani sijui kitu gani kweli. Akatufikisha mpaka Harare kwa rafiki yangu, tukafika katika simu ya kwanza kufika katika ile baa, kwa sababu rafiki yangu alibakiwa na hela mfukoni. Tukaona kwamba alijua hela zinaingia nyingi, alikuwa na hela ambazo alifanya katika, kwa sababu ni mfanya biashara yule jamaa. Kwa hiyo zile ambazo zilizobaki alisema tu tukale tu pombe. Tukifanya kwamba tukasema kwa tununue laba. Unaelewa? Lakini kwa ule muda ambao tulikuwa tumefika pale ilikuwa ni muda mbaya sana usiku, huwezi kununua laba. Tukasema tu labda tutafute socks tu za kawaida hizi, kwa sababu kule pia kuna vibanda kama huko vya machinga. Tukaenda kununua socks, tukavaa socks zile na viatu vyetu vya kawaida hivi, tukaingia kwenye ile klabu ya kila siku ambayo tunani pale. Lakini mwenzetu hatukumuona,
Zimbabwe.
yule mzee mwingine yule ambaye tulikuwa tupo watatu, yule mwingine hatukumuona tena mpaka hapo tulivyomuulizia tukaambiwa kwamba huyu pia hapa leo kutwa mzima hayupo. Kiukweli tukawa tumepagawa kiasi fulani, kwa sababu hata jamaa tulimuuliza bwana mzito kwa hapa, akasema nyinyi msijali, kwa sababu kama tuliondoka na gari nyingine tukarudi na gari nyingine, na pale nyinyi mmekata mmeonana, je, ulivyokata wewe walikuwa wengine ambao hawajui, je, kuna chochote ambacho kilichotokea pale au mliulizana chochote? Hakuna. Kwa hiyo sijali, yule anakuja kimpango wake na nyinyi labda kuna vitu kavikosea, kwa hiyo anawekwa sawa
Kwa hiyo hela zimeingia kwenye akaunti za Alphonse au za huyo mwingine?
za huyu Alphonse. Lakini huyu mwingine sisi tukusika naye baada ya kuwa kwamba tulifanyia zoezi hiyo tukumuona. Yaani kwamba alivyoondoka katika kunakata vidole ya kuwepo. Yaani aliondoka na mshikaji mwingine ambaye yani alichukuliwa kama dokta akaondoka katika ile jumba lile lile, lakini hatukumuona tena. Sisi kwa tunatetea pesa yetu na vidole, hatukuweza kumfikiria yeye kwa muda ule kwanza. Kaka, huwezi kumfikiria mtu kwa muda huo na watu jinsi walivyo na mazingira pale yalivyo, kumfikiria mtu.
Sawa, mmeenda klabu sasa baada ya yote kutokea. Baada ya kuja kuipata sasa hela yenu, mlifanikiwa kuipata fedha ambayo imekufanya wewe kupoteza vidole vyako?
Ndugu yangu, hapo sasa ndo machungu ya vidole ninapoyasikia unaponiambia hivyo.
Ina maana hukupata kile kitu ambacho ulikuwa unakitarajia
Ndugu mwandishi bwana, kilichotokea baada ya kurudi kwenda kwenye akaunti ya Alphonse kwa kesho yake asubuhi, baada ya kuwa tulikaa pale bar tukaenda kulala kwake, tukatoka asubuhi kwenda kwenye akaunti ya Alphonse, kwenda kwenye ile akaunti yaani hatujakuta pesa yoyote ile ambayo tumeingiziwa.
ambayo umeingiziwa.
Ikiwa kule tumeona kabisa kwamba pesa imeingiziwa muamala na Alphonse ana simu na aliona muamala mpaka kwenye simu yake, kwa sababu mambo yanayofanyika Tanzania, Zimbabwe ni vitu vile vile, miamala mpaka kwenye, na mpaka usiku tupo klabu, muamala uangalie, muamala unaonyesha kwamba muamala upo. Lakini baada ya kwamba kwa tumelala siwezi kusema Alphonse katoka usiku kwenda kuchukua ile pesa. Hapana. Sababu Alphonse mwenyewe baada ya kwenda kufika pale kuangalia jinsi gani tunatoa pesa tuenda wote, Alphonse alishia kulia tu.
Kufanya harakati labda za kuweza kurudi kule ambako mlikatwa vidole mradi kuulizia fedha yenu.
Kaka pale Pale kuingia na kutoka pale sio kazi ndogo kama Ikulu. Sababu hata tulivyoingia getini mara ya kwanza, nyuma kuna hilo geti ambapo kuna geti kubwa sana, kuna security wa kutosha wa kila design unaowajua wewe. Umeelewa? Akili ya kusema kwamba eti tutoke pale turudi tena Bindura eti kwenda kudai pesa, ikiwa bro pesa imeingia umeiona, unadai vipi kakaangu?
Vidole umeshapoteza.
Ndio kama unavyoniona vidole vimeondoka hivyo.
Mtazamaji, huyu ni mfuatiliaji, ni mtu ambaye amekutana na huo mkasa wa kukatwa vidole viwili kwenye mguu wake akidhania kwamba atapata fedha kama alivyosimulia hapo, karibuni milioni 50 alitegemea atazipata baada ya kupoteza vidole vyake vidogo vya mwisho, na lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo, hakuweza kupata fedha yake, japokuwa kwamba aliona muamala kama umeingizwa katika akaunti ya benki, lakini kwenda kuangalia kesho yake hakukuta kitu chochote. Wapo vijana wengi sana ambao wanaamini hiyo tukio ambalo limekupata wewe wakiona mitandaoni, labda kwa tukio ambalo limekupata wewe la kukatwa vidole, lakini hujapata kile kitu ambacho ulikuwa unakitarajia, kuna kitu gani ambacho unaweza ukakisema kwa vijana wengine ambao nao wana nia ya kwenda kufanya kama kitu hicho ambacho umekifanya wewe?
Na kweli kundi la vijana hili ndio kundi ambalo linapotea kwenye mazingira mengi sana. So mimi ni kijana bro, nazunguka naona mazingira mengi sana. Mimi nimeshawishika kwenda kukata vidole, wengine wanaenda South Africa, wengine wanaenda sehemu tofauti tofauti kufanya tofauti, wengine wanavyoona tamaa wanakuwa mashoga. Hizi ni tamaa tu ambazo mbaya kusema kweli za kidunia ambazo tunaweza tukazifikiria, sababu Mungu ukupa kinachostahili sio unachokitaka. Ninachoshauri tu vijana wenzangu, wasiangalie mitandao, waache. Ingawa mambo yapo siyajui yanaendelea na nini, lakini wasiyafuatilie mambo yaache. Wasiyafuatilie kabisa, waache kama yalivyo. Unaweza kukosa vyote kama nilivyokosa mimi. Ndio nilichowasa wa Tanzania, wasirubuni, wasijirubuni. Sababu wapo wengine nao wanasema wanategemea wapate magari haya hayo hayo yanayokwenda huko Zimbabwe, mtu aenda kafanya hayo mambo, na nawashauri wasifanye.
Bwana mfuatiliaji, ni story ambayo nimeipiga na kijana huyu ambaye alisafiri kutoka Tanzania akiwa na gari lake la kufanyia kazi, lakini tukio ambalo ameenda kulifanya huko kama ambavyo ametoka kuzungumza kwamba alipata tamaa akamkimbia bosi wake ambaye alikuwa ni dereva wake, yeye akiwa kama utingo, na kuenda kutoa vidole akiamini kwamba atapata hela, kama ilivyo story ambazo zinaendelea sana kwenye mitandao ya kijamii huko, kama kuna dili ipo huko Zimbabwe, ukitoa vidole vya mguuni unapata fedha nyingi sana na kuwa milionea. Tukio alilolipata ndio hilo amelisimulia. Unaweza ukaacha komenti yako hapo kwa kitu ambacho amekizungumza hapa kijana huyu. Acha komenti yako ili tuweze kwenda sawa zaidi. Asante.